Jamani, tuwashangilie kwa makofi mazuri. Kwa hiyo mkae naye Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani yake. Mungu aliyekupeni. Watoto, Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Na Bwana auinulie uso wake awape amani yake. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Yohana Mtakatifu mlango wa 20 mstari wa 24 hadi 29, neno la Bwana linasema, walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Ukisoma katika Injili ya Yohana utaona kuna siku Yesu anapoazimia kurudi Uyahudi ili aende kwa Lazaro kwenda kumfufua. Anapowaambia wanafunzi wake tunakwenda Uyahudi, Tomaso, wanafunzi wenzake walimnyima, wakamwambia juzi juzi walitaka kukupiga kwa mawe, sasa unataka kurudi tena huko? Tomaso akawaambia wenzake, msimvunje Yesu moyo, twendeni tukafe pamoja naye huko. Tomaso, ninakwenda kuwaandalia mahali, alafu nitarudi nije niwachukue, na huko ninakokwenda ninyi mnaijua njia. Tomaso akasema, acha kutuambia Bwana, hatujui uendako wala njia hatufanyi nini, hatuijui. Yohana 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia. Tomaso akamrudia akamwambia, haya, mimi sina shida, tuonyeshe Baba, inatosha. Lakini sio hivyo tu, katika siku hii ambayo wenzake wamemuona Yesu, wanamwambia Tomaso, sisi Bwana tumemuona Yesu, ameshafufuka, yupo, alifika akakutana na sisi. Akawaambia, mimi sio wa hivyo, mimi natumia nini? Mimi natumia akili. Kwa hiyo mimi nisipomshika sisadiki hata kidogo. Soma pale, sisadiki hata kidogo. Kwani anakosa? Kosa lake ni nini? Mtu anayetaka kuthibitisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana, si ndio? Ni kuwa na hakika. Na imani sio kuwa na mashaka. Imani, mwimbo mmoja alisema, imani huondoa shaka na matumaini hufanya nini? Huzidi. Kama Wakristo katika Jumatatu hii ya Pasaka tunafundishwa nini? Mambo matatu. Yesu anasema usiwe asiyeamini bali aaminie. Tuna Wakristo ambao bado, pamoja na kwamba kweli tumeshazaliwa katika imani hii, ama kupitia kwa wazazi tuliwakuta, ama sisi wenyewe tumefundishwa, tumeelewa, bado tuna mashaka kumhusu Mungu na Yesu Kristo na hata Roho Mtakatifu. Tuna mashaka, hatujafika mahali pa kuwa na imani hiyo kwamba yuko Mungu anayenipenda, yuko Mungu atakayenitunza, yuko Mungu atakayenilinda na kunitunza katika maisha haya, yuko Mungu ambaye alimtoa Yesu akaja kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu, ambaye anatufunulia yale ya wazi na ya sirini yanayohusu Mungu na mapenzi. Tunaitwa kutembea na Yesu aliyefufuka. Tunaitwa kutembea na Yesu. Swali, kwa nini tutembee na Yesu? Tukijibu hili tumemaliza. Yesu si mtu wa kawaida. Yesu si mwanadamu, ingawaje alikuwa mwanadamu kweli na Mungu, amefufuka katika wafu, katika utukufu.
Sasa mwenye nguvu, uweza na mamlaka amemshinda shetani, ameishinda dhambi, ameishinda mauti. Wokovu wangu umekamilika, sina deni, sina hatia mbele za Bwana, sina ugomvi na Mungu wangu. Nina ushirika na Mungu wangu kupitia Yesu Kristo aliyeshinda dhambi, aliyeshinda kifo, aliye mtangulizi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapaswa kutembea naye, ninapaswa kuweka hofu chini kama Mkristo, niendelee kumwamini na kumtegemea. Tomaso alishashika makovu kwa ajili yangu, akathibitisha kwa ajili yangu. Tomaso akasema, jamani, nimehakikisha ni yeye, nimeliona kovu, nimeziona alama za msumari, ni yeye, wala sio. Wanafunzi wakashuhudia, wale wamama tulioambiwa jana wakashuhudia, dunia ikashuhudia, askari wakashuhudia, wakasema hakika amefanya nini? Amefufuka kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumtegemea huyu, tutembee naye kwa sababu yeye ni mwalimu mwema. Yeye anasema atatufundisha na kutuonyesha njia tutakayoiendea. Jicho lake likifanya nini? Ni mwalimu. Yesu ni mwalimu. Wako walimu wengi duniani, lakini hakuna anayemkuta Yesu kwa mambo ya uzima wa milele na kwa mambo ya maisha ya kukaa pamoja na Mungu. Walimu wengine wa duniani watakufundisha vitu vya hapa hakika, lakini Yesu akiwa mwalimu atakufundisha yanayohusu maisha haya ya sasa, kwa sababu Biblia inasema atakupa akili katika mambo yote, lakini baadaye atakupa neema ya kuishi maisha ya utakatifu, na baadaye tutarithi uzima wa nini? Wa milele. Yeye ni mponyaji. Yeye ni nani? Tukitembea naye, hata kama afya zetu iwe ni ya kiroho iwe ni ya kimwili ikileta mgogoro, tutarudi kwa daktari huyu, tutarudi kwa mponyaji huyu. Hapa tumeona ndugu zetu ambao wamekuja hapa leo, wanasema tulikosea njia, tulimkosea huyu Yesu, tunaomba kurudi mikononi mwake. Ingekuwa ni wanadamu wanapokea hilo, kuna mtu angeweka mstari, anasema haiwezekani, lakini anatupokea. Daktari huyu anaendelea kututengeneza kila itwapo leo, hata tunapoanguka, hata tunapokutana na mapungufu ya maisha haya, tusiwatazame wanadamu, tumtazame yeye, tumkimbilie yeye. Ndugu zetu hawa wametuonyesha mfano mzuri, wasema sitaki kuishi nje ya Yesu, ninataka niishi na Yesu, nitembee pamoja naye, aendelee kunitengeneza, anitie tena nguvu kwa upya, nisonge wapi? Nisonge mbele. Kuna mtu angeulizwa hapa, mnataka hawa wadada warudi kundini? Mwingine angesema wakalete hawa wanaume kwanza. Lakini Yesu haulizi hivyo. Aliyekuwa tayari kutubu, Yesu anampokea. Bwana, kwa sababu Yesu ndiyo rafiki wa kweli. Katika dunia hii unaweza kuwa na marafiki wengi. Tembea na nani? Acha kuwatumainia wanadamu. Kiboko cha hao ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukitembea naye hakuna pepo litakugusa. Tukitembea naye wachawi watakuweka kwenye kundi lao, lakini watasema huyu ni zaidi yetu. Si kwa sababu nyingine, kwa sababu una Yesu uliyemvaa wewe. Unasema sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani. Na Yesu akiishi ndani yako hakuna kitakachokushinda. Mtume Paulo anatufundisha, anasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nini kitakushinda ukiwa na Yesu? Tumfanye kuwa rafiki, tumfanye kuwa kiongozi wetu katika maisha haya. Tusibaki tu kwenye kufurahi, kula na kunywa kwa habari ya Pasaka, lakini tuinuke kwa ushindi. Mwambie hata yule jirani, yule adui, mwambie mimi ni mshindi. Ukitembea na Yesu ataitunza ndoa yako. Ndoa yako utaifurahia, maana umemfanya Bwana katika ndoa, umemfanya Mwokozi katika nini? Hakuna mwanaume mbaya duniani wala hakuna mwanamke mbaya. Ubaya ni wetu sisi wanadamu. Yesu anapotutazama wote anasema hakuna ninayeshindwa kumtengeneza. Kama niliingia msalabani Sishindwi kumtengeneza yoyote. Kikubwa tumwambie, tumwambie, tumwambie amefufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe.